Jambo ambalo amelifanya Diamond Platnumz, jambo ambalo tunakutana nalo sometimes kwenye account za Instagram za mastaa wakubwa duniani, lakini pia wale ambao wapo Twitter na sometimes wapo Facebook, kwa sababu unapokuwa mtu maarufu unachagua ni mtandao gani ambao ungependa kuwa unautumia kwa 100%. Kwa sasa mastaa wengi mbele wanapenda kutumia Twitter na sometimes pia Instagram kusambaza kazi zao na updates juu ya maisha yao. Na pale ambapo wanakuwa wana picha nyingi huwa wanafungua account special kwa ajili ya kusambaza hizo picha. So panakuwa pana account ambayo inakuwa labda ni Nicki Minaj Gallery, labda Migos Gallery, Jay-Z au Beyonce's Gallery. Hiyo ni account ambayo inakuwa ina official pictures kwa ajili ya Beyonce, Jay-Z au msanii ambaye anakuwa anamiliki hiyo account. Diamond amefungua hiyo account na I don't know kama ni yeye mwenyewe ameifungua au ameisupport, but one way or another ameitangaza kupitia IG story yake. Inaitwa Platnumz Gallery, PLATNUMZ alafu gallery ya GALLERY. So ni Platnumz Gallery, itakuwa ina post picha zake, na ukifungua hiyo account utagundua kwamba imeanza ina muda kidogo, kwa sababu kuna picha zake za muda kidogo zipo kwenye hiyo account, na pia ameweka mpya ambazo amepiga hivi karibuni akiwa yuko na Romy Jons. Na kupitia IG story yake ameandika for my exclusivity content at Platnumz Gallery. So ametaka watu wa follow hiyo account ili waweze kuona vitu ambavyo vinakuwa posted kwenye hiyo account. Amepost picha kama tatu hivi na kuitag hiyo account. At the same time kwenye ya mwisho utamwona amevalia jezi ya Dustin, lakini pia ameandika follow this new page Platnumz Gallery. So Platnumz Gallery ni page kwa ajili ya mashabiki wa Diamonds, wale number one fans, lakini pia hii ni kwa ajili ya bloggers kutoka Tanzania na mataifa tofauti ambao watakuwa wakitumia picha zake kwa ajili ya kuripoti story zake. Wanaweza wakawa wanapata updates ya picha mpya kutoka kwenye hiyo page. It's a good thing kwa sababu sometimes kunakuwa kuna events zinatokea za wasanii na msanii anakuwa na picha nyingi amepigwa na photographer wake, afu hana mahali pa kuzipeleka na hataki labda kufanya ile photo dump. Photo dump pale ambapo unakuwa na picha kibao unaamua kuyapost yote kwa wakati mmoja kwenye post moja IG. So unakuwa wewe sio mtu wa kufanyia hivyo, unaweza kuwa unafungua account special kwa ajili ya picha. Tunaishi kwenye dunia ya mitandao ya kijamii, pictures, videos na content creating, so vitu kama hivi ni necessary.